Ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yes, wachezaji wote wanaonekana, anaonekana hapo Adama Kamisako, mshambuliaji kiongozi ambaye alionekana kuwa bora kabisa kwenye mchezo uliopita, akianza katika wale wawili wa mwanzo ambao walikuwa wanaikomandi safu ya ushambuliaji ya timu ya Real Bamako. Lakini yote ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na maandalizi mazuri kabisa kuelekea kwenye mchezo husika. Naam, hamasa kwa wachezaji inaonekana kuwa ni kubwa zaidi. Hamasa kwa wachezaji inaonekana kuwa ni kubwa zaidi kufanya mwendelezo wa kile bora sana ambacho wanahitaji kukifanya, ikiwa ni mchezo ambao huenda ukawa ni muhimu kwa pande zote mbili. Yanga anazihitaji tatu, lakini pia Real Bamako nao wanazihitaji alama tatu kwenye mchezo husika, pengine kujivuta nao kuweza kumkaribia US Monastir ambaye hajapoteza mchezo wowote. Ni kundi ambalo linaonekana kuwa wazi kwa timu zote kuwa na nafasi ya kufuzu kuelekea hatua ya robo fainali. Hata huyu Real Bamako ambaye ana alama moja anaweza kuwa na nafasi nzuri kama ikitokea anapata alama tatu zote kwenye mchezo dhidi ya Young Africans hapa Lupaso. Lengo letu ni moja tu, kukusogezea vyote ambavyo kimsingi unahitaji kuvipata. Huenda zikawa ni siku mbili kama sio tatu ambazo Lupaso itakuwa bize ama imekuwa bize sana. Asubuhi kabisa Simba walikuwa wanafanya mazoezi ya mwisho, lakini kwa sasa Real Bamako wapinzani wa Yanga wanafanya tizi la mwisho, lakini majira ya saa 1 kamili Vipers nao kutoka nchini Uganda watakuwa hapa pengine kufanya maandalizi yao ya mwisho moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo ambao wanakwenda kucheza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba hapo kesho. Kama kuna kitu ambacho pengine kinaleta tafsiri kama sio chachu ya mchezo husika ni namna ambavyo kundi limekaa, lakini pia hamasa kwa baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kuchagiza katika moja na mbili kwenye kile ambacho Real Bamako wanahitaji kukionesha, inaonekana kuleta chachu kubwa zaidi kuelekea kwenye michezo husika, kuelekea kwenye michezo husika,
Na mic bwana.
kuelekea kwenye mchezo husika. Kitu. Na kama ambavyo unaweza kujionea mwenyewe,
Mtazamaji wa Nyundo TV, kama
tizi linaonekana kuwa na hamasa kubwa sana na baadhi ya wachezaji nyota ambao walikuwa wanaonyesha kiwango bora kabisa, akiwemo Musa Traore ambaye alifunga bao la kusawazisha dhidi ya Young Africans katika dakika za mwishoni kabisa pale kwenye dimba la Real Bamako akiwa nyumbani, lakini bado kasi, chachu, lakini hamasa kuelekea kwenye mchezo husika nje ya uwanja kwa Young Africans imeonekana kuwa kubwa zaidi, lakini yote kwa yote nafikiri ni kile ambacho Real Bamako ameplani kukifanya kuelekea kwenye mchezo husika.
kubwa ni kuelekea mchezo
Kwa namna moja ama nyingine inaleta chachu kubwa sana. Kipi ambacho Real Bamako ataingia nacho, kunaweza kuwa na utofauti gani wa kile ambacho walikionyesha kwa dakika zote 90 kwenye mchezo ambao waliucheza katika jiji la Bamako nchini Mali? Nafikiri ni swala la kusubiri na kuona kama kuna kitu ambacho Young Africans kinaweza kuwa bora sana kwao ni kuingia kwenye huu mchezo wakiwa na confidence ya kile ambacho walikipata kwenye mchezo uliopita, kwa maana sare ya ugenini huenda ikawa ni kitu ambacho kwa Young Africans kilikuwa na faida zaidi. Wanakwenda kucheza nyumbani, kipi ambacho wataweza kwenda kukionyesha? Wataweza kwenda kukionyesha kwenye mchezo ambao wanakwenda kucheza wakiwa nyumbani kwa mara ya pili, Young Africans akiutumia uwanja wa Mkapa kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni swala la kusubiri na kuona anaweza kuongeza alama ngapi kwenye zile nne ambazo mpaka sasa anazo, lakini pia kwa Real Bamako ambaye anafanya tizi la mwisho hapa anaweza kuongeza alama ngapi kwenye ile moja ambayo anayo mpaka hivi sasa, pengine kumkaribia Young Africans kama sio US Monastir ambaye ana alama 7 kwenye kundi husika. Nafikiri ni Jumanne na Jumatano ambazo zinakwenda kuwa bize kabisa Kutazama pengine zinakwenda kushikilia mudi za mashabiki wa soka nchini Tanzania, mashabiki wa Young Africans, lakini pia mashabiki wa Simba ambao nao kesho wanakwenda kuwa na kibarua kizito, wanakwenda kuwa na kibarua kizito kabisa kuhakikisha pengine wanajiweka kwenye mazingira mazuri kabisa kumaliza zile mechi tatu, kwa sababu tayari tatu zimechezwa, ni kama nusu ya zile mechi sita ambazo wanakwenda kuzicheza kwenye mechi zote za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kombe la shirikisho barani Afrika. Naam, kama ambavyo unaweza kujionea mtazamaji wetu, hamasa ambayo inaonekana kwa kikosi cha Real Bamako kwa maeneo yote muhimu zaidi ndani ya uwanja, tizi la kocha wa magolkipa, lakini pia na kile ambacho wachezaji wote wanaonekana kukifanya hapa kuelekea vita ya kusaka alama tatu dhidi ya Young Africans ambao nao wanazihitaji alama tatu kwa udi na uvumba. Huenda ukawa ni msimu ambao Yanga wakawa na nyakati nzuri kabisa za kujihakikishia wanafuzu kwenye hatua ya robo fainali bila kutegemea hesabu za yoyote kwenye kundi ambaye anaweza naye kupata ama kuzihitaji alama tatu. Shika. Oa. Oa. Yes, mazingira ya tizi lenyewe, mazoezi ya mwisho ni kama yanatupa ishara nzuri kabisa kwamba tunakwenda kuishuhudia game ya aina gani. Kumbuka ni kikosi cha Real Bamako ambacho mara nyingi, sio mara nyingi, asilimia kubwa zaidi kinaonekana kuwa na wachezaji wengi zaidi vijana. Pengine ni project ambayo wana mipango nayo mikubwa zaidi kwenda kufanya vizuri kama sio mafanikio makubwa kwenye michuano hii ya klabu bingwa ambako pengine rekodi yao haionekani kuwa kubwa zaidi kwenye michuano husika, lakini yote kwa yote wana kazi kubwa zaidi ya kufanya kuprove, ukiwa ni msimu ambao wapo kwenye kundi ambalo linaonekana kuwa la wazi, linaonekana kuwa gumu, lakini pia linaonekana kuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri kwa baadhi ya timu wakiwepo Young Africans pamoja na US Monastir ambao hawajapoteza mchezo wowote. Je, inaweza kuwa ni mechi ambayo ikawa na hatima gani?